Kama unavyoona nyuma kule ndio Dar es Salaam ile kwa mbali tunaiacha. So sasa hivi tunaelekea Zanzibar. Karibu Theavenue Show. Leo tuna mgeni wetu, msanii mmoja ambaye anakuja perform show Zanzibar na watu kwa muda mrefu kwa msubiri. So leo anaenda kuhakikisha kule big things happening leo. Kwa hiyo ndio hivi safari tunaanza taratibu kwenye boti letu ile hapa, lakini zaidi yote tufika kule tuongee naye. Yeye kishatangulia mbele yetu. Piga picha yangu alikuwa amelala bado, kwa hiyo tukachelewa kuanza show. Lakini either way tunakuwa tutakuonyesha sehemu mbalimbali. Kama wewe hujafika Zanzibar, Zanzibar utaiona kwa leo kupitia TBC1, utaangalia Zanzibar jinsi ilivyo. Tuna maeneo mbalimbali, lakini baada ya hapo tuna kwenye show usiku, kila kitu. So tuta cruise around Zanzibar kwa muda nusu saa na wewe. So I hope uta enjoy. Last time kama uliangalia show yetu na Mr Blue Mwanza, kama hujaangalia iko YouTube, ingia Theavenue Mawazohuru. Lakini pia show ya leo Zanzibar tuko na msanii gani? Utamuona, subiri, au sio? Tunaanza hivi. Karibu.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with
Man, kwa hiyo tumekuwa safarini kama muda wa lisali moja fulani hivi. Kama unavyoona sasa hivi sehemu yote ni bahari, nchi kavu sasa hivi haionekani kwa karibu. Lakini kama vipi, mimi kuogelea najua, sijui mpiga picha yangu kama iko vizuri kuogelea. Anything can happen. Sawa, tuko vizuri bado, tupo safarini, lakini muda si mrefu tutafika Zanzibar ambapo kuna show leo kubwa sana Shilole, lakini pia DJ Zoro ambaye ndio mwandaji mkubwa wa show yote nzima hii hapa na ana moyo wameshafika kwa kutuambia zaidi, lakini all in all I hope you gonna enjoy, man. Najua Shilole ana show yake pale, na kama hujawahi kumuona Shilole akiperform live on stage, hii ni first time utamuona. Kwa hiyo yo, siondoke.
I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Hey, we did the most, yeah. Pull up and goes, yeah. My diamonds a choker, holding up, I with no holster. Read the ruler, diamond cooler, cooler. This a roller, not a mule. Hey. Dabbing on them like the usual. Damn. Magic with the brick do voodoo. Magic. Courtside with a bad bitch. Then I send the bitch through Uber. Go. I'm young and rich and plus I'm bougie. Hey. I'm not stupid, so I keep the Uzi. Records on records, got back on back, so my money making my back. Ay.
Tuko Zanzibar beach fulani ambao kwa hisani ya DJ Zoro leo tuko na mgeni wetu maalum, special guest Shishi Baby.
Say my name Shishi, mwanamke mbishi, nazijua zi.
Shishi, tuko wapi hapa?
Tuko Gabi Beach.
Gabi Beach.
Yeah.
Mbona kufanya show mbali kidogo na mji?
Zanzibar. No, unajua sometimes it's happen, nategemea kuna watu ambao wamekaa watulivu, sio kila saa tufanye show tu. Huko tunakimbizana kimbizana. Kwa hiyo inabidi tuangalie mabadiliko wa show inavyokuwa. Kuna watu wastaarabu ambao wanataka kumuona Shishi lakini akiwa amesema ametulia. Upepo wa bahari kama hivi unavyoona. Yaani wazungu wazungu wamepita. Yaani hivyo yani, unajua eh? Yeah, kwa hiyo watu wanataka sometimes tubadilishe mazingira.
Mara mwisho kuja Zanzibar kupo ni lini? Mara mwisho kuja huko?
Nimekuja siku ya Muungano, ilikuwa ni sikukuu ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar nadhani. Yeah, ndio mara yangu ya mwisho.
Oh, yeah. Uliperform wapi?
Ilikuwa Karume, ama ni Karume.
Okay, leo show leo labda nini watu tegemee kutoka kwako?
Watu wategemea vitu vingi sana. You know, mimi hapa ni good performer na nyimbo nzuri nyingi mpya ambazo sijaziperform.
Yeah.
And wategemea vitu vingi sana. Yaani ukiachia tu mbali kwamba ni performer, mimi ni comedy.
Oh, really?
Yeah, so wategemea vitu vingi sana kutoka kwangu.
Kama Joti.
Of course.
Okay, wewe upo huku lakini wewe pia mjasiriamali. Hebu niambie kidogo kuhusu biashara yako.
Biashara yangu inaendelea vizuri, lakini wateja wengi wamekuwa wakinipigia simu, Shishi uko wapi? Naambia nimekuja Zanzibar kwenye show. Unajua bana niona miguu miwili eh.
Yeah.
Basi sisi inabidi ukija ndo tutakuja, na niumiza sana hiyo. Yaani mtu, yani mpaka mtu niwepo ndo aweze. Yaani wateja wangu ni wengi, lakini wengi wanapenda kuniona mimi, wakija wanikute mwenyewe.
Watu ambao hawajui biashara yako, biashara yako ni aina gani labda?
Mimi ni mamaNtilie, nauza ubwabwa, ugali, sijui kila kitu.
Basi sijai kuja moja kunialika.
Uje nitakualika.
Iko sehemu gani? Ili watu
Iko nyuma ya Airtel zamani VVK, vitu vya Hadija zamani. Kwa hivyo watu ni wengi wanakuja pale, wanakaribishwa watu tofauti.
Wakija pale wewe mwenyewe unahudumia au watu wengine?
Of course nahudumia mwenyewe, wapo wahudumu lakini mimi pia nahudumia.
Yeah. Okay. Sasa hivi upo huku, sasa kule nani anasimamia biashara nzima?
Yeah. Nimeajiri wa vijana. Unajua mpaka dakika hii tuseme tu tumshukuru Mungu kwa sababu nimefungua biashara, nimeajiri watu na nimeajiri watu 10 kwenye sehemu yangu. Kwa hiyo vijana wapo wanafanya kazi kama kawaida.
Vijana 10.
Wa kike na wa kiume.
Hongera, unajua sasa hivi ajira hamna, afu ukiajiri watu 10 kitu Vizuri sana.
Asante, asante.
Kwa nini uliamua katika biashara zote ukaamua uanzishe huo mgahawa wa msosi restaurant?
Mi napenda kula chakula kizuri ambacho natural. Sasa nikaona Tanzania, I mean almost sehemu ambazo nazizunguka mimi, watu hawali chakula kizuri ambacho ni fresh.
Chips yai tu.
Sipendi kabisa.
Umeona eh?
Ni sasa nikaona kwa nini siwape chakula kizuri wa Tanzania wakakiona, chakula chenye mboga za asili.
Yeah.
Watu hawali, mtu mwingine ukiambia mara ya mwisho umekula mboga ya majani lini, anakuambia sijui, mpaka aambiwe na daktari.
Na hata mimi mtu wangu long time kidogo.
Utakiwi sasa, unatakiwa ule vitu ambavyo ni very natural.
Yeah.
Umenielewa? Ukiwa unakula tu natural unaweza ukajikuta kila siku, Chichi mbona anakuwa kama mtoto sura yake ya kitoto. Kwa sababu mimi nakula vitu vizuri natural. Ni kila samaki basi kavuliwa leo.
Really?
Kuku basi kachinjwa leo. Mboga ya majani nimechumwa. Basi. Na mboga yangu mimi pale chakula kinachosifika ni mboga ya karanga ya Kinyamwezi.
No. Cha mwake.
Eh bwana, si mpaka ule ndo nasikia raha. Yaani ni order hizo ndo ziko nyingi za mboga ya karanga.
Okay, ujasiriamali huo labda ni kwamba labda ulikuwa una fani hiyo au mwenyewe tuliamua kwamba kutokana na hali ya sasa hivi ipo uingie kwenye biashara hiyo ya ujasiriamali huo?
Just lazima nishushie na Red Bull, you know.
Yes.
Inanifanya nakuwa na energy.
True, true, true.
Kwa hivyo mimi kama mjasiriamali, sijui nisemeje, unaweza kunielewa.
Yeah.
Kwa mfano unaona kama mimi hapa mwanamke, nataka niwaambie wanawake wenzangu.
Yeah. True. Yeah.
Biashara sio lazima uende China upandisha makontena kwa makontena.
Yeah, true.
Biashara yoyote unaifikiria wewe uliopo nayo, yaani ile ambayo unaitaka wewe unaitamani kuifanya.
Yeah, yeah.
Biashara ziko nyingi za kufanya. Mbona mimi si superstar mkubwa, lakini bwana nimefungua mama lishe. Ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Na mtu lazima ale. Huwezi kwenda kununua t-shirt kama hujala wewe.
Kila siku. That's true. Kweli kabisa.
Yeah, ndio maana nimefungua mama lishe. Kwa wanawake wengine waamke. Biashara ziko nyingi za kufanya, hakuna kupika cha vitumbua, chapati, sijui nini.
Mihogo ya kukaanga, karanga.
Basi yani tena very very simple, unafanya package yako nzuri ambayo inakuwa vizuri. Kama sasa hivi naanza karibia kuanza kufanya package kwenye ndege. Yaani vitu vyangu vinakuwa dashishi cashew nuts.
Nice. Wow.
Umeelewa? Yeah.
Big up yourself.
Ndio na yeah, yani iko yani lazima tuwe tuna ubunifu, tubuni vitu.
Ni kitu kikubwa sana. Na hali hii lazima utumie akili zaidi.
Yeah, of course.
Yeah. Okay, turudi kwenye muziki. Hali sasa hivi ya ushindani ikoje? Naona wanamuziki wako wengi wa kike.
Of course ushindani upo lakini inategemea. Mi bado yani mimi ndo dada yao. Umenielewa? So na waacha wadogo zangu wengine wanakuja, naona wengine wana stop, hawafanyi vizuri, wanabaki, wanarudi tena nyuma. Sipendi kwa sababu game ya muziki watoto wa kike wako wachache. Napenda mtu akija basi aende moja kwa moja. Lakini
Lakini wenyewe kwa wenyewe mnasapotiana au wenyewe kwa wenyewe mnabaniana?
mimi of course mimi natoa support kwa msanii yoyote yule ambaye anahitaji msaada kwangu.
Kama nani umeshampa support?
Wasanii wengi sana nimewasupport wa kike, wengi wenyewe wanajua hata nikiongea hapa.
Yeah. Nyimbo yako mpya Hatoi Kiki. Hebu tuambie kidogo inahusu nini?
I don't give a shout out because kama hauwezi kuwa yani kama hupasi kuwa na
Yaani hiyo nywele naipenda, upepo nini nafurahi eh?
kama hupasi kuwa kupewa shout out, why nikupe shout out?
Yeah.
Wewe kama wewe unatakiwa mtu mwenyewe ujiongeze. Unajua mimi nilipotoka mpaka dakika hii nimehustle sana, nimetumia nguvu nyingi mpaka jina langu kulipata. Anatokea mpumbavu mmoja tu anakuja kusema kwamba anataka labda kunitukana ili apate kiki.
Yeah.
Mimi sikujibu, ndio maana nasema I don't give a cake. You know?
Kwa sasa hivi hata mtu akutukana unakaa kimya.
Sina shobo.
Hata
Maliza hata ufanye nini. Hata uje kunya kwenye nyumba yangu sikujibu.
aujibu. Yeah.
Nitazoa, nitaendelea mambo yangu. Yaani sitaki hata kukujua kwamba wewe ni nani ulifanya tukio hilo.
Nyimbo hii mtunzi Barnaba.
Barnaba. Ndio mwandishi wangu mara nyingi wa nyimbo.
Kwa nini sasa mtumie Barnaba sana?
Barnaba ananijua. Unajua akitaka kuniandikia nyimbo huwa anavaa uhalisia wangu kwanza.
Yeah.
Alafu ndo anaandika ngoma.
Hii ni ngoma ngapi kuandikia?
Ya 5.
Wow, okay.
Na ni hit song zote.
Zote.
Yeah.
Okay, labda video.
Video kwa sababu hii ngoma ina remix nimefanya na msanii wa Nigeria hiyo.
Oh.
Yeah, kwa hiyo nategemea kufanya video kati ya yeye kuja huku ama mimi niende Nigeria. Tayari ngoma ishaisha.
Kila kitu.
Yeah, remix bonge moja la ngoma. Unajua remix kali?
Hebu tupe kidogo.
Sasa siwezi kupiga kidogo kwa sababu yeye ndo kaingiza vocal mpya.
Sasa kionjo. Voko zake. Remix yetu kwanza tu promise na Jeloi kwa.
Jelo kashuka kiwango. Sasa hivi namtafuta Nicki Minaj.
Kisha kiwango Beyonce.
Beyonce anajifungua masharehe.
Umeona eh? Au Jay-Z basi mmewe asimamie. Okay, show ya leo nini inatokea kwanza? Saa ngapi unapanda on stage?
Ya leo, hii ya leo inaitwa hii ya leo kiboko.
Yeah.
Kwanza tunataka watu wamevaa vile vidude vyao, inaitwaje vile? Bikini. Si beach party ushaambiwa.
Bikini.
Bikini.
Naye unavaa pia.
Navaa. Sasa nisivaa, mbona mate na kutoka? Navaa au unanizoom? Unanizoom in, unanizoom out.
Leo kuja nani?
Sitakuja na mtu.
Okay, kwenye kama miezi miwili
Kaka tafadhali tuendelee na tuishie hapo hapo.
kama si ndio tunaendelea na show. Kama miezi miwili umefanya show mbalimbali, ulikuwa na moja ya msanii.
Acha umbea, tuishie hapo hapo. Tunawakaribisha sana mashabiki zangu hapa Gabi Beach leo.
Yeah.
Nitakuwa mwenyewe dada wa madada, nitakiwasha, nitakuwa yani mimi ndo special pia.
Ah. Kwa peke yako yani.
Sasa kuna nini tena?
Unaona eh. Ah, wewe umeona Gigy Money ndogo yako.
Mdogo wangu huyu.
Lakini una ngoma naye umefanya?
Sijawahi maskini.
Kwa nini Samson ngoma na yeye una Gigi?
Bado kila mtu na mimi na uongozi wangu ambao unasimamia vitu hivyo, kwa hiyo sio mimi.
Ah, okay.
Yeah, akija kwenye uongozi wangu basi inaweza ikafanyika. Hamna kinachoshindikana.
Umesema kwamba wasichana mko wachache kwenye game. Kwa nini iko hivyo wakati game inalipa?
Wachache na maana wanawake sio watu wa kujiamini sana pia. Yaani kuna baadhi ya wanawake hawajiamini. Unajua mtu anatoa ngoma moja, ikishaita anajipata na mama, anakutana na mabwana, mabwana anampa hela anasahau kazi yake iliyomfanya apate bwana. Kwa lazima mtu ukiingia kwenye hii game ujiingize kwenye mikono miguu miwili.
Mimi na swali langu binafsi. Na sio kuuliza.
Niulize.
Ni sawa kwa mwanaume kumpatia mwanamke hela girlfriend wako? Au kila mtu inabidi hustle kivyake vyake?
Ni sawa, ni kusaidiana.
Okay, ni lazima.
Sio lazima. Ila ni kusaidiana kupo.
Kwa hiyo ukiona girlfriend wako sio lazima umpatie pesa.
Sio lazima, kama unayo mpe. Si kama ana shida, basi yeye aelewe tu.
Kama huna inabidi hustle mwenyewe. Kwa wasichana ambao hawa hustle labda nategemea labda wana
Waaso waache mambo ya kizamani, sasa hizi utandawazi umebadilika. Magufuli anasema tutafanya kazi na hasira na maandiko anasema hivyo hivyo.
yeah.
Usipofanya kazi utaweza kuona matreni, watu wanaendesha ndege, watu wanalala hoteli nzuri, kwa wenzio wewe utabaki tu kwenda kulala au kupanda, kwa sababu it's not yours.
Yeah.
Unanielewa hapo?
Kweli kabisa.
Nimesemaje?
Kwamba usipokiangalia wengine utakuwa Shishi.
Basi sawa.
Okay, sawa. Nyimbo yako umeifanya video, unafanya remix au video yenyewe unafanya?
Ndio nimesema nafanya remix, video na ile remix ya.
Ya remix lakini yenyewe haufanyi video.
Haitakuwa na video.
Okay, sawa sawa. Leo uta perform.
Of course, nitajaribu.
Basi tutuimbie kidogo.
Since mimi ni special appearance hapa.
Si ndio?
Yeah.
Basi tuimbie kidogo.
Kwa sasa sina time, kuchonga sana sina time, masnichi sina time,
Nitajaribu sasa, si pale nikiwepo inatokana na mzuka.
Wana huyo ndio Shishi.
tena mufunge
Kwa hiyo leo ata perform kwa utaangalia na pia tupata.
Nimesema ni special appearance mimi, tafadhali.
Oh, kwa hiyo kuperform ni kama Mungu akijalia.
Inshallah.
Kwanza yenyewe shilingi ngapi?
Hii nywele milioni. Yaani kiukweli kabisa.
Kabisa.
Kabisa milioni 1.
Inaitwaje? Maana sisi
Ishike, ishike hapo ndo.
midomo. Ah, Shishi baby, wow. Kazi kulitajaga jina langu, interview nzima jina
Umeona? No kiki no worry. Yeah, iko YouTube.
YouTube unatumia jina gani?
langu, mmechora
Shilole Official.
Shilole Official. Haya media. Sasa napata haja mwisho.
Kaka ana mbwembwe huyu. Just kiss me.
She baby. Kikino baby, kikino baby.
Okay man, hapa ndio what's gonna happen everything. Tuko na mwandaji mkuu mwenyewe DJ Zoro. DJ Zoro.
Yeah.
Kwanza kwa nini umeamua kuandaa event hii na event hii inaitwaje na hapa ni wapi?
Yo, hii event inaitwa Door to Door House Party ambayo iko Melia International Hotel hapa Kiwengwa, na tunachojaribu kufanya kitu moja tofauti sana. Tumezoea kwamba kuona party kali ziko Ibiza, ziko Miami, lakini tumeamua tuhamishe party bora ambazo zina ubora wa hali ya juu. Hata let's see kama unaangalia view yetu ambayo iko hapa, unaona watu jinsi gani tumeandaa, kuna vipuli hizo, kuna vitu vidogo vidogo, kuna decoration nzuri ambazo za kimataifa ambazo watu wana feel. I hope so you're gonna enjoy it tonight, right?
Yeah. Na naona hapa kuna Zanzibar Tribe. Zanzibar Tribe ni nini?
Hii ni my project, one of my friend company ambao sisi tunadili na t-shirt kama hizi, tuna brandi, tuna t-shirt nyingi hapa tuna.
Ambao sisi umetunyima.
Nyie mtapata baadaye, sio mwili nyumba.
Okay, umeamua aje Shishi. Kwa nini Shishi amekuja huku?
Yeah, tumeamua kumix kwa sababu Shishi ni mtu mmoja ambaye anaweza show, ni mtu mmoja ambaye akikaa kwenye stage watu wanajua kama mtu fulani yupo. Sasa hicho ndo tumeamua kukifanya sasa hivi.
Okay. Sasa labda party ya leo kwa mtu ambaye hajafika, nini ategemea ni kwa kuangalia kitu cha leo?
We got a 4 DJ here, bro. DJ Ibra, DJ Silver, DJ Loni, also my bro Kidete, HK Apaman, Gigy Money, also Shilole. Kutakuwa na fire show. Unaona hizo stage mbili hizo?
Also kutakuwa na bell dance as a way from Brazil. So itakuwa so amazing, bro.
Man, kwa mbali unasikia mziki fulani wa rumba, lakini hapa ni sehemu ya Zanzibar ambayo yani wewe najua hujai kufika, lakini sisi wote ni wageni. Kuna mwenyeji mpaka ndio mwenyewe hapa tuambia. Kaka, karibu sana. Mmoja wa watu ambao wanathamini tamaduni zao na mpaka miaka tokea miaka mingi sana. Kaka, hapa tuko Zanzibar. Sehemu gani?
Hapa ni Zanzibar, ni kaskazini Unguja, ni sehemu ya Kiwengwa, ni tuko Zanzibar hapa.
Ngoja. Twende. Hii sehemu yenye mandhari ambapo tumefikia ni hoteli gani hapa?
Ina hoteli Sipano Bungalow, ni Sipano ya Sipano Beach Lodge ambayo ni jina langu.
Sipano.
Mimi
Ah, wewe uko Sipano.
ndio.
Sasa kaka, kutoka Umasaini mpaka kutoka Zanzibar ukuta kwenye kwaje mpaka kufika hapo kama kuweka hapa biashara hii.
Tulibahatika kuletwa huku kwa sababu ya mizunguko ya nchi yetu, ni nchi ya amani, na tukafika huku, wengine wazee wetu walikuwa wanafanya mambo ya utamaduni huku, mila, tukakulia huku huku, tukaona kurudi bara kufanya activity ya ng'ombe kwa kweli siwezi.
Ah, okay. Kweli kabisa.
Nikafikiria kwenda baharini, uvuvi ngumu yani kidogo, nikaona mambo ya ukarimu wa Mtanzania, mambo ya hospitality ni biashara ya kupokea wageni kama unavyowaona, na biashara za baharini, na hizi hapa ndo tukaanzisha biashara kama hii ya kupokea watu, na ndo nikajenga hii hoteli.
Yeah. Jamani, wakati wewe unalala kuna watu ambao wanafanya kazi kama hivi, akawekeza kutoka Umasaini mpaka hapa, kawekeza na huduma ni nzuri, wa kuku moja wa moto fresh. Hii ni hoteli ya Kitanzania. Man, amka. Sasa baada hapa tunaenda kwenye show sasa hivi, njoo Shilole wameshajiandaa kule wote, kina Gigimani au kina nani, watu kibao sana, so twenzetu.
Nilikuwa naomba kueleza kwamba kule nilipokuwa natembea tembea Ulaya, mara kwanza wengi waliniona wakadhani mimi kwa kuvaa hivi ni labda kwa sababu Mkenya.
Aha, ongea ongea.
Waliona kwa sababu kwenye picha wanaona Wakenya ndo wanaovaa hivyo. Sasa kuna ndio kwa kuwa lugha zao naziweza, Kifaransa, Kihispania, Kiitaliano, lugha zote hizo vizuri tu kabisa fluently.
Kifaransa. Zote unaongea?
Nikakubali kwenda kwenye TV kuongelea haya mambo.
Okay.
Na nikaa naelezea kila siku kuhusu Tanzania, vivutio vyake vyote kuanzia ya Serengeti mpaka ya visiwa vyote na kila kitu. Nikajitahidi baadaye kwenye baadhi ya nchi kama Spain na Italy, image ile ikarudi kwamba ni Tanzania.
Wamasai pia ni Tanzania vile vile.
Yeah, ni kabila la Tanzania vile vile.
Sasa wewe kwenye show ya Shilole wewe unakuja?
Mila ya Tanzania. Tuseme ni mila, sio kabila, mila ya Tanzania.
Mila Tanzania. Mila, I mean, kwenye show ya Shilole leo unakuja?
Nitakuja, ni jirani zangu hapa Kempinski, Melia.
Huu muziki nani kaimba muziki huu?
South America hiyo wanapiga.
South America. Wewe unacheza je kucheza unajua?
Na sana tu.
Hebu tuchezee kidogo. Tuchezee kidogo.
Hii kuna miondoko hii una
Ondoka. Wewe umesafiri sana wewe.
ya kwanza hiyo, alafu kuna mingine mingi tu.
Hapo hapo pamoja sana kaka. Hapa tunacheza kidogo lakini baadaye tuenda kule ndio kwenyewe. Sia. Tupo Gabi Beach sasa hivi.
I got a condo in Manhattan.
Kama unavyoona mziki mkubwa sasa hivi, party ndio imeanza hivi.
Baby girl, what's happening?
So kama wewe kweli una uko hapa una miss vitu vingi, lakini muhimu ni kwamba leo tuna show ya Shilole anaimba na pia nyimbo yake mpya Hatutoi Kiki.
You and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it pop it for me. Turn around and drop it for a plan. Drop it for me. I'll rent a beach house in Miami.
Tufanya interview mapema mchana, ukaona jinsi alikuwa anaongea kuhusu nyimbo yake na kila kitu.
Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it.
Yuko tayari kufanya mambo mazuri. So kama kawaida TBC 1 tunapatia vitu vizuri, vitu adimu kama hivi The Avenue.
Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now.
So tuanze tukacheze wote.
Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so
Mimi kwake namniache, kwa pipi ni mwache, akusitaki namniache. Wananiita Shilole, asojua ni nani, mimi nipo da naigunga nyumbani, na nikiwa stejini zogo, wanadisi kitandani gogo, hawajui nimebobea. Shida zake namtimizia, sawa sawa, nachotaka nampatia, kumpenda sijakosea, sawa sawa, nami nampenda sijali pochi, ananikosha navyonipeti, migoli kipa yeye ndo beki, najiamini. Walisema nimempiga makofi, nikitoka naye anabeba pochi, nami nimenasa kwake sitoki, Waigunga mimi kwake namniache, kwa pipi ni mwache, akusitaki.
Kikino, baby. Kikino, baby. Mama Kikino, baby. You make me kwasai. You make me kwasai, kwasai. Neshimo la wengi. Nendo shimo la wengi. Nendo shimo la wengi. Kuweka takai. Kuweka takataka.
Igunga mpaka Jobe, kweli nimesota, shida nilizopita kamwe sitaki kukumbuka. Say my name Shish, mwanamke mbishi, nazijua vikaragosi mnitishi, najiona
Kikino, baby. You make me kwasai. You make me kwasai, kwasai. Neshimo la wengi.
Ni wachane, ni wachane babu, ni wachane, ni wachane babu. Kwa sasa sina time, kuchonga sana sina time, masnichi sina time, tena mufunge midomo. Shishi baby, wow. Kazi kulitajaga jina langu, interview nzima jina langu, mmechora mpaka tatu yangu, ili kukopi brandi yangu. Ni wachane, ni wachane babu, ni wachane, ni wachane babu. Atutoi keki, kiki, atutoi keki, shishi topiki, atutoi keki, kiki, atutoi keki, shishi ndo kiki. Mbuzi kalamba chuma cha leli, we ha, mbona usemi ukweli? Si ulikula na ukaliwa, nguo ukavaa, we haya. Shishi drum. Kazi kulitajaga jina langu, interview nzima jina langu, mmechora mpaka tatu yangu, ili kukopi brandi yangu. Ni wachane, ni wachane babu.
Oh man, mnajua jana ulienjoy sana, right? Sasa hivi ndio tunaondoka hivi, sasa hivi kuna ndio video hapa asubuhi asubuhi, lakini muda ambao naangalia sasa hivi saa 1 usiku Jumamosi kama marudio poa sana, lakini pia naangalia YouTube. Thank you so much. Nianzio ni kwamba lazima tubadilishe vitu ili wewe uenjoy show, right? Lazima tupatie sehemu mbalimbali. So tuko yo man, Zanzibar for real. Hauwezi kuwa kwenye Zanzibar bila kuona t-shirt kama hii. So kwa DJ Zoro, thank you so much brother. Ndio tunamalizia, au sio? Shilole Mungu Joy. Lakini pia ungependa tuje sehemu yote kama ni Mtwara, sio Arusha, sio wapi, wewe ambao ni viewer wetu, mtazamaji wetu wa TBC The Avenue, tuambie wapi twende, au sio? Lazima uje kwa hivyo. Urojo, Next time no.
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited.
So Dar es Salaam yetu hapo tunarudi, tulikuwa tuko Zanzibar, tukawa tuko na Shilole, tuko na kina Gigy Money, watu wengine wengi sana.
So gonna get to
Shukrani sana kwa kuangalia The Avenue kwa muda nusu saa TBC1. So kama next time ungependa nitembelee mji wako, either ni Arusha, ni wapi, Mtwara, wewe niambie tu namba yangu ya simu hapo, utuambie tuje huko na msanii gani, na it's all love man, ndio tunafanya hivi. So thank you so much. Dar es Salaam yetu hapa, jiji letu la joto. Popote pale ulipo, The Avenue TBC1. Peace and love. Amani na upendo kwako. I'm out.
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me.
Pepo mbali lakini ndio tunaanza. So see you around, tukimeet Zanzibar tuongee zaidi. Nikuoneshe. Take three. Okay, sawa sawa. Oh, wait.
You know.